Wanadamu wanavyokutambua sivyo Mungu anavyokutambua. Wanaweza wakakutambua wewe ni malaya, lakini mbingu zisikutambue wewe ni malaya. Kuna tofauti kubwa sana vile wanavyotutambua wao na mbingu zinavyotutambua. Basi usiishi wanavyokutambua wao, ishi vile ambavyo mbingu zinakutambua. Hapa ninaenda kwenye familia moja ya mzee mmoja aitwaye Mzee Yese. Mzee Yese alikuwa na vijana wake, lakini kati ya wale vijana wake kuna kijana wake mmoja alitambulika kwa jina la Daudi. Sasa Daudi ni yule ambaye familia ilimhesabia ya kwamba huyu hawezi kuleta matokeo aina yoyote ile, na hiyo ndio maana huyu kijana akawa anapelekwa huko kuchunga kondoo, awage huko, anawinda zake msituni huko, kwa maana ni mtoto wa mama mlaini laini. Lakini Mzee Yese aliamini ya kwamba wale vijana wake wengine kwa sababu ya mili yao, kutokana na uwezo walionao katika mwili, aliamini hawa ndio ambao wana uwezo wa kuleta matokeo katika ile familia. Alikuwa akiamini haya ndiyo majembe yangu. Basi wale ndio ambao walikuwa wanapambana huko, kwa maana Mzee Yese alikuwa akiona wale ndio fahari wake. Kama mamangu mmoja mahali hapo ama babangu mmoja, kuna mtoto mmoja unamtenga sana na kumwona huyu hana maana, bali wale wengine ambao unaona wana akili ndio wanaonaga wana maana sana. Sasa Daudi wakati anachungaga kondoo huko akaendeleaga na maisha yake. Siku moja mtumishi wa Mungu akatembelea katika nyumba ya Mzee Yese, akasema Mungu ameniagiza mahali hapa nije nimpake mtoto wa nyumba hii mafuta. Amen. Kuna mahali hapa nimekuja kumpaka mtoto mafuta. Mzee Yese akaleta vijana wake mashababi alioamini ya kwamba hawa ndio wana nguvu ya kuweza kuleta matokeo kwa kuamini. Na huwa ninasema namna hii siku zote, ukiona mtu anatazama katika macho ya nyama, elewa huyo ni kipofu. Yoyote yule anayekutazama katika macho ya nyama, huyo ni kipofu. Ila siku zote mtu anayetazama katika roho huwa anajuaga wewe ni nani. Usiumie kwa sababu ya watu wanaokutazama katika macho ya nyama. Usiumie my dear, hawajui chochote kuhusiana na maisha yako. Basi Mzee Yese akaleta mtoto wake wa kwanza. Alivyoleta mtoto wake wa kwanza, mtumishi wa Mungu akamcheki, akamcheki, mbinguni kukasoma no signal. Yule mtumishi wa Mungu akamwambia Mzee Yese, akamwambia hapana, huyu siye. Mzee Yese akaleta mtoto wake wa pili, mbinguni kukaenda kukasoma no signal. Mtumishi wa Mungu akasema huyu hapana, akaleta watatu, hivyo hivyo no signal. Mwisho wa siku alivyomaliza wale vijana wote Mzee Yese aliowaamini, mtumishi wa Mungu akamuuliza Mzee Yese, je, watoto wako ni hawa hawa? Mzee Yese anapata kujibu kapo kengine kaliko salia. Kapo kaliko salia, yani kama baki. Ni sawasawa na wewe mtu wa Mungu, uko na familia yako wanakuonaga wewe ni mabaki usiowezaga kuleta matokeo. Yani katika kikao cha familia wakikaa, wewe wanakuaga ni yule ambaye wanakutumaga, hebu kalete vinywaji, hebu fanya hiki. Yani hawajuagi huwezi kuchangia jambo lolote katika familia, hauwezi kusema jambo lolote. Haijaanzia kwako, ilianzia kwa kina Daudi pia. Daudi anapata kuambia kapo kaliko salia. Ndipo mtumishi wa Mungu akapata kumwambia huyo huyo nileteni. Walipopata kumleta mbinguni kukasoma yes. Basi mtumishi wa Mungu akampaka mafuta yule mtoto, alafu yule mtoto hakuwa mfalme siku hiyo, akaendelea kuchunga kondoo zake. Wengi wanajua wakimtumikia Mungu siku ya leo watainuka leo. Wengi wanajua wakianza kuomba leo watafanikiwa leo. Wengi wanajua tukianza kuimba leo tunatoboa leo. My dear, kuna process ili uweze kufanikiwa katika njia ya msalaba, basi elewa iko process. Basi Mzee Yese wakaendeleaga na maisha mengine, Daudi anaendelea kuchunga kondoo. Basi siku wakati zinaendelea, napata kuona Goliati akawa ni tatizo. Napozungumza Goliati nazungumza kuhusu majaribu, ninapozungumza Goliati nazungumza kuhusu matatizo. Akawa ni tatizo kubwa sana. Basi maandiko matakatifu yanapata kuniambia, mfalme akasema, jamani jamani, atakaye mpiga Goliati, yule atakayempiga Goliati, ninatangaza kupata binti wa kifalme. Come on. Ndipo Daudi aliposikia binti wa kifalme anapata, Daudi akasema hapana, hii ofa siwezi nikaichezea, hii ni ya kwangu.
Siku zote waliofanikiwa katika maisha ni wale ambao hawakujiulizaga, bali wakasema hiki kitu ni cha kwangu, kwa maana walisikia kutoka ndani yao, na ndio maana wakasema hiki ni cha kwangu. Lakini asilimia kubwa ya watu waliofeli na kuona Mungu hayupo kwenye maisha yao ni wale ambao inatokea ofa, anaenda kumuuliza shosti yangu, nimesikia kuna 1 2 3, unasemaje? Nimesikia kuna hivi, unasemaje? Shosti yako naye anatamani ile nafasi, lazima atakukatisha tamaa. Na hii ndio maana unaweza ukasema jamani, mimi ndani yangu ninajiona kuwa designer mkubwa, ukawaambia watu, lakini watu wasikuelewa, wakakwambia acha ujinga wewe, hivi designer mkubwa kuishika dunia unajua ni kitu cha kawaida, acha upumbavu wewe, unaongea nini wewe? Tusiende mbali sana. Kuna msanii huyu wa Bongo Flava anaitwa Diamond Platnumz, alipata kuzungumza kitu kimoja, natamani siku moja ndoto yake kubwa kuwa tajiri mkubwa duniani. Wako waliombeza, wako waliofanya hivi. Ni kwa sababu asilimia kubwa ya wanadamu huwa hawaoni ndani yako, bali huwa wanaangalia tu unachokisema na kujipa sifa zao na kuanza kupinga kile kitu. Lakini waliofanikiwa ni wale ambao wanajua ndani yao nini kunasema. Daudi akapata kujua humu ndani yangu nini ambacho kinasema, nini ambacho kinaongea. Akasema mfalme, kaenda kwa mfalme, akasema mimi hapa na uwezo wa kumpiga Goliati. Nikiashumu ninaona kuna watu waliocheka sana, kwa sababu ifahamike Daudi hajawahi piganaga vita yoyote. Alafu Goliati sifa yake ya kwanza ni mtu ndani ya dakika moja anaua watu 1000. Huyu mtu sifa ya kwanza, wamepiganaga watu wameshindwa, hakunaga mtu aliyewahi kumpiga Goliati. Sasa Daudi mchunga kondoo anasema mimi na uwezo wa kumpiga Goliati. Hata mimi ningekuwepo kwa macho ya nyama ningecheka sana. Ningesema huyu Daudi alikuwa anavuta bangi huko shambani ama ni nini? Yamkini hata mzee Yese babake alipata kusema huyu mtoto ameanza kuvuta bangi. Sio bure. Huko shambani amefanana akili na mbuzi. Sio bure. Lazima watu walikaa wakajaji. Basi mfalme akasema sawa, una uhakika? Akasema ndio. Akaanza kutoa CV. Alipoanza kutoa CV akasema mimi wakati nachunga kondoo. Unasikia mfalme? Mfalme anasema nipe CV yako. Mimi wakati nachunga kondoo kule alitokea dubu. Alivyotokea dubu akawa ameenda, ameenda dubu, ameenda dubu, ameenda, amemshika mwana kondoo akataka kumng'ata. Basi nikapambana na dubu. Mfalme akasema mpumbavu kweli huyu kijana. Unazungumza dubu, unazungumza visimba. Hapa tunayezungumza ni Goliati. Hatuzungumzii vitu vidogo vidogo. Kama Goliati anaua watu 1000, wewe unazungumza kuhusu simba, unazungumza kuhusu dubu. Huyu mtoto amechanganyikiwa. Hiyo CV watu walicheka sana. Nataka nikwambie kuna CV ambayo uko nayo kwa macho ya nyama huwa haisadiki. Watu wao wanacheka na kukubeza. CV ya Yesu ya kwanza, alizaliwa katika zizi la ng'ombe. Ni dharau machoni pa watu wengine. Lakini wenye hekima hawakuangalia zizi la ng'ombe. Wenye hekima waliangalia nyota. Hapa nawazungumzia mamajusi. Sasa kumbe siku zote mtu anayetazama ndani, hata kuangalia CV yako inasema nini, ataangalia power ambayo iko ndani yako inasema nini. Fuatilia sana watu waliofanikiwa. Sio wengi waliosoma, ila ni watu ambao wana nguvu ya ndani mwao. Kawaulize maisha yao waliotoka. Ni watu ambao hawakuzaniwaga, ni watu ambao hawakukubalikaga, ni watu ambao walitengwaga, ni watu ambao walitukanwagwa, ni watu ambao watu walionaga hii jamii haiwafai, jamii ikawatenga. Ndio watu ambao walileta matokeo. Kwa nini? Walianza kufundishwa kujitegemea toka chini, walianza kufundishwa kusimama wao penye wenyewe pasipo watu wengine toka wadogo, na ndio maana waliweza kuleta matokeo. Hata kwa Daudi ilikuwa hivyo hivyo. Haleluya. Sasa Daudi akatoa CV yake, watu walicheka sana yamkini. Baadaye akasema sawa, kwa sababu umeamua haina shida, sisi tutaruhusu ukafanye wewe. Mfalme akasema kinachofuatia ni nini? Yamkini wakaingia katika mkataba, ukifa utakuwa umekufa kwa ujinga wako. Naye Daudi akasema sawa, ninaweka dole. Akaweka dole gumba, mfalme akaweka wenda dole gumba. Alafu baada ya hapo Daudi akavalishwa nguo, kituko kingine namba 2. Daudi akavalishwa nguo za kijeshi. Kumbuka zamani walikuwa wanavaa manguo ya chuma, mazito. Akawa amevalishwa yale manguo ya kijeshi. Alivyovalishwa yale manguo ya kijeshi Daudi, maandiko matakatifu yananiambia yale manguo yakawa mazito. Ina maana Daudi akawa analegea namna hii, yale manguo mazito hivyo pa, analegea namna hii, analegea. Akasema mfalme, naombeni mnitoe haya manguo. Walicheka sana watu. Wakasema sasa kama nguo zimekuwa ni nzito, sasa huyu Goliati itakuwaje? We mtoto, acha ujinga. Lakini Daudi akasema toeni nguo hizi. Daudi, unajua kwa nini akasema toeni nguo?
Nakupa ufunuo mwingine. Kuna vitu vingine kubali kufanya wewe pasipo kusaidiwa na watu. Unajua kuna watu huwa wakitaka kukusaidia wanaficha mkono wa Mungu. Na ndio maana Mungu huwa hapendi kushia utukufu na mwanadamu. Mungu huwa hapendi kushia utukufu na mtu yoyote yule. Mungu anataka akiweka kitu juu yako ndio Mungu aonekane, asionekane mwanadamu. Kwa maana Daudi aliposhinda ile vita, wangesema ni kwa sababu alikuwa na nguo za kijeshi, ni kwa sababu tulimpatia mavazi, ni kwa sababu tulimpatia silaha, ni kwa sababu tulimpatia nini. Wangeanza kutafuta vitu vya kusema bila sisi asingefanikiwa. Nataka nikwambie mtu wa Mungu, kuna saa nyingine unaona kabisa umetafuta msaada umekosa. Usiumie, ni Mungu anataka uanze kusimama wewe pasipo wao, ili ukiinuka wasiseme pasipo sisi asingefanikiwa. Usiwaseme ya kwamba hakika ni Mungu yupo kwenye maisha ya huyu binti. Nisikilize vizuri. Daudi baada ya hapo, wengine alipewa CMG. Saa nyingine huenda alipewa magobole. Saa nyingine huenda alipewa CMG akasema shika mabunduki. Daudi akasema hapana, mimi naenda na manati. Sikiliza, Daudi anasema mimi naenda na manati. Sasa nataka nikupe ufunuo mdogo. Kwa nini Daudi hakuchukua mabunduki? Kwa nini Daudi hakuchukua mapanga? Alijua nilichokishika mimi ni bora, kwa maana hichi nilicho nacho sijaanzia nacho hapa, hichi nimeanzia nacho toka huko, mimi ni mzoefu wa hiki. Kuna watu wengi sana wameshindwa kufanikiwa ni kwa sababu moja, hawaamini kwenye walicho nacho, wanaamini kwenye vitu ambavyo hawana. Sijui unanielewa? Hawaamini kwenye kile cha kwako, bali ukogo unahangaika kwenye cha mtu mwingine, cha kwako unakidharau. Sasa kama wewe unadharau ulicho nacho, Mungu atakuinua vipi katika kitu ulicho nacho? Acha ujinga, heshimu ulicho nacho, dharau kile ambacho unatamani cha watu wengine. Hicho ulicho nacho ni kikubwa, kinaweza kikafanya ukasimama zaidi ya wale ambao unatamani vya kwao. Heshimu sana ulicho nacho. Hapa ndipo ambapo Daudi alipopata kushindia nafasi nyingine tena, akaenda na manati yake ile ile aliyokuwaga akichungia mbuzi. Sikiliza mtu wa Mungu, alipofika kule akaanza kuelekea uwanja wa vita. Wapo watu walilia sana, wamkini wamejificha, wanasema hapana, huyu Daudi ana kituko, mtoto wa mzee Yese ana kituko. Yamkini mamake Daudi alikaa pembeni akashika tumbo la uzazi, yuko anaomba, anasema ni nini hiki? Mzee Yese akajua ndo nimeshapoteza mtu wa kuchunga mbuzi, huyu mtoto ni vipi? Watu wamekaa wanaona kama kituko, na kituko kilipozidi zaidi, Daudi wakati anaenda katika uwanja wa vita anaokota mawe. Anaokota mawe ya kumpiga nayo Goliati ya kuweka kwenye manati. Hii kitu ikawachokesha watu wengi sana, na ndipo Goliati akaona dharau, huyu ananijiaje mimi na manati? Mimi nimekuwa ndege, ananijiaje na manati? Nisikilize mtu wa Mungu, ulicho nacho kinaweza kikapasua miamba ambayo ile miamba kuna wengine walishindwa kupasua, lakini kitapasua miamba ni kwa sababu sio ya kile kitu ulichoshika, kwa ile imani ambayo iko ndani yako. Kwa kupitia mtaji huu nina uwezo wa kufanya 1 2 3, ukapasua miamba. Ile familia yako ilishindwaga kuleta matokeo, vile familia yako ilishindaga kuleta ufalme nyumbani, ile familia yako ilishindwaga kuleta mtumishi katika familia yako, ile familia yako ilishindwaga kuleta mbunge, ile familia yako ambayo ilishindwaga kuleta hata mwanasiasa mmoja kwenye nyumba hiyo. Ninatangaza wewe huenda ndo ukawa mshindi kwenye kile ulichonacho, ukiamini ya kwamba, nataka nikwambie ile imani iliyoko ndani ndio huwa inaleta matokeo. Lakini wengi tumeshindwa kuleta matokeo katika nyumba zetu, tumepuuza kile kitu ambacho tunacho mikononi na kuangalia vile vitu ambavyo wanavyo baba mdogo. Na hapo utasikiaga babangu mdogo ana hela, ninakwambia mimi mamangu mdogo ana hela. Zile ni za mama yako mdogo, zile ni za baba yako mdogo. Bado wewe kwenye kile kitu ambacho unacho una uwezo wa kuleta matokeo. Wote wakakaa wakasubiri wewe ndio uwe msemaji. Sikiliza vizuri nikwambie, unajua ifike nyakati uchoke. Hayo maisha unayoishi sio ya kwako. Ifike tu nyakati wewe umechoka useme hapana, haya maisha Mungu sio ya kwangu mimi. Yaani nimechoka tu, maisha sio ya kwangu. Unaelewa? Choka, alafu anza kuamini katika kile ulichonacho. Waliofanikiwa waliamini katika kile walichonacho. Hawakukurupuka na kukimbilia ambavyo hawana. Walijua mimi nina hiki. Kupitia hiki nilichonacho, kuna matokeo yanaenda kutokea. Nisikilize dadangu mzuri, yamkini umepinda miguu, miguu yako imekaa hivi, wanasema wa kuolewa utakuwa wewe. Waambie ni kweli, Nyie ndo sio wa kuolewa, ila mimi wa kuleta matokeo. Mimi wa kuolewa, na sio kuolewa tu, nitaolewa katika ndoa ya heshima. Nataka nikwambie my dear brother, wanakwambia baba yako mwenyewe hajawahi kununua baskeli. Baba yako mwenyewe katika ukoo wetu hayuko ambaye aliwahi soma na kufanikiwa. Wengi wanasomaga wanaishia njiani. Waambie ni kweli, ni nyie hao mlishindwa kuleta matokeo, ila Mungu kanichagua mimi wa kuweza kuleta matokeo. Ni kweli kwenu kulidunda, lakini kwangu hakutadunda. Mimi nitapatia, na nikipatia nyie, mimi ndo lango lenu. Nisikilize mtu wa Mungu vizuri. Unajua CV ambazo tuko nazo ni CV mbaya. Tuko na CV mbaya sana. Tuko na CV mbaya. Kama Yesu angebakiaga na CV ya kusema alizaliwaga kwenye zizi la ng'ombe, kwenye zizi la ng'ombe, sidhani kama Yesu tungekuwaga tunamtaja leo. Lakini tunamtaja Yesu kwa maana alisahaugi kuzaliwa kwenye zizi la ng'ombe. Na wengi hawafundishi kuzaliwa kwenye zizi la ng'ombe. Watasema Yesu liko jina lipitalo majina yote, lakini hili jina ni yule yule aliyozaliwa kwenye zizi la ng'ombe. Nataka nikwambie, usidoubt mwanzo wako. Usichukie kwenye kile ulicho nacho. Ulicho nacho kinaweza kikaleta matokeo makubwa ambayo wengine walishindwa kuyaleta. Sasa wacha niendelee mbele kidogo. Daudi akapata kuingia katika uwanja wa vita. Alipopata kuingia katika uwanja wa vita, maandiko matakatifu yanapata kuniambia wakati Goliati amemwambia na kikata kichwa chako na kitupia juu ndege wale, Daudi alicheka sana. Akazungusha kombeo yake akaachia. Alivyoachia jiwe kwenye manati yake, ikampiga Goliati jiwe moja. Daudi alisema namna hii, alisema umenijia na mapanga, umenijia na nini, bali mimi nitakupiga kwa jina la Bwana majeshi. Kilichokuwa kinamata sio lile jiwe, kilichokuwa kinamata ni lile jina la Bwana wa majeshi. Nataka nikwambie, liko jina la ukoo wako ambalo umeshindwa kuleta matokeo. Liko jina la familia yako ambalo limeshindwa kuleta matokeo, lakini liko jina la Bwana wa majeshi. Hili ni jina pekee lina uwezo wa kuleta matokeo. Yamkini wamekudharau sana na kusema wewe ni tasa, mgumba, ondoka kwenye hii familia. Mama mkwe ameungana na mtoto wake, wanasema unakula unajaza choo bure, hakuna matunda yanayotokea kwako, hakuna watoto, umekaa huko unalia sana. Ni kweli umeangalia jina la mama mkwe, ni kweli umeangalia jina la mume wako. Nataka nikwambie liko jina moja tu ambalo ni jina pekee la Bwana wa majeshi. Natangaza, endapo utakapoamini ya kwamba hili jina lina uwezo wa kuleta matokeo, hata kama kuna vitu vilisimama mbele yangu, kupitia hili jina linaenda kusambaratisha kila aina ya uchafu, nami naweza kuona matokeo. Nisikilize mtu wa Mungu, wengi tumeshindwa kufanikiwa, tumekaa katika engo moja na tunaona Mungu ametuacha. Nataka nikwambie Mungu hajatuacha, ila ni sisi tumeshindwa kuambatana na Mungu. Barikiwa na Mungu akubariki. Daudi akamsogelea Goliati, akaachia jiwe moja, akapata kumwangusha. Alipomwangusha, Daudi akachukua panga la Goliati lile lile akamkata kichwa chake. Silaha ambayo maadui zako walikuandalia kwa ajili ya kukuulia itaua familia zao, itaua watoto wao, itaua nafasi zao, itapoteza maisha yao. Mti ambao walikufungia wakasema tuone kama utafanikiwa, una uwezo ukageuza, wakashindwa kubarikiwa wao, wakashindwa kuona neema wao, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Wanapenda kuniita kaka wa madhabahuni na wengine wanapenda kuniita Apostle Alex. Nataka nikwambie, ili uweze kufanikiwa, heshimu kile ulichonacho mkononi mwako. Usiangalie rafiki yako ana nini. Angalia wewe una nini mkononi mwako. Una uwezo ukawa mkubwa kupitia kile ambacho unacho.